Simanzi ni kubwa sana katika tasnia ya Bongo Flava kwa kuweza kumpoteza mmoja wa waongozaji na jasiri, mkakamavu, kijana shupavu aliyekuwa anaongoza vijana katika harakati za kufikisha mziki wa Bongo Flava, lakini pia na tasnia mbele zaidi kimataifa, tuweze kujulikana zaidi na harakati zake kila mtu anazitambua. Huyu namzungumzia Ruge Mutahaba. Leo katika viwanja vya Karimjee ameweza kuagwa rasmi na mamia ya watu wakiwepo Rais John Pombe Magufuli, lakini pia akiwepo na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na wengine viongozi wengi, waziri mkuu wengi, viongozi ni wengi walioweza kuhudhuria katika hafla hiyo ya kuweza kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ili kuelekea katika makazi yake ya milele huko mjini Bukoba, katika kijiji cha Kiziru ambacho kinapatikana pembezoni mwa mji wa Bukoba, mbali kidogo kuelekea vijijini huko. Lakini jambo ambalo limeweza kutokea ndani ya msiba huo hapa ni matukio tofauti ambayo yametokea, lakini tukio ambalo linaweza kusikitisha sana ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye ameonekana kuguswa sana na msiba huu, na kiukweli mchango wa marehemu Ruge Mutahaba kwa msanii huyu hapa, yani namzungumzia Barnaba Classic. Kiukweli mchango wa marehemu ulikuwa ni mkubwa katika maisha ya Barnaba Boy kiukweli. Yani kila mtu naidhani anafahamu ila hapa kwamba Barnaba Boy kwa Ruge Mutahaba alikuwa ni kama mtu na baba yake ama mtu na kaka yake wa damu damu, kwa sababu Barnaba Boy alikuwa anaomba ushauri mara kwa mara kwa Ruge Mutahaba, na hivyo kuondoka kwa Ruge Mutahaba, Barnaba Boy ni kama amepoteza kiungo katika mwili wake, kwa sababu ameonesha sana huzuni mkubwa katika msiba huu. Toka taarifa hizi zimeweza kutoka, Barnaba Boy anaonekana kuwa hana raha kabisa katika maeneo tofauti anapoonekana. Hata katika wimbo ule ambao aliweza kurekodi, Barnaba Boy alionekana kulia sana kwa uchungu, na amekuwa akiposti maneno ya uchungu katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ambazo ameweza kuwa anaweka wazi swala hilo. Lakini jambo ambalo limetokea leo kwa Barnaba ni kwamba ameweza kupoteza fahamu ndani ya viwanja vya Karimjee baada ya kuongea maneno kwa uchungu na sauti yake ilikuwa isikiki vizuri kutokana na kwamba amelia sana. Barnaba amelia sana kiukweli, kila mtu anafahamu hili. Basi amepoteza ufahamu kama unavyoweza kuona hapo pichani, amebebwa na watu ambao walikuwa wanahusiana na masuala ya uokoaji, akaweza kumpeleka sehemu aweze kutulia kwanza, kupata huduma ya kwanza, na baadaye ameweza kupata aweni na kuendelea na shughuli hapo mpaka ilivyoweza kukamilika. Na mimi nitazidi kusogezea kila tukio ambalo limeweza kutokea ndani ya ukumbi wa Karimjee ambao zamani vilipokuwa vinafanyika vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi endelea kubaki na Dibash TV na mimi nitazidi kusogezea kila update ambayo inatokea na mambo yote ambayo yameweza kutokea katika tukio hili hapa la kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, nitazidi kusogezea. Langu jina ni Dibash, unaweza kunicheki Instagram kama Dibash Hussein, DBASHHUSSAIN. Itakuwa fresh zaidi, tuendelee kuwa pamoja. Asante.